Al Masry wamekuja nyororo halijapakwa gilisi. Dar es Salaam hapajawahi kuwa na shujaa mbele ya Simba. Ikitokea tunahesabu, lakini mara nyingi unaposhuka Dar es Salaam mbele ya Simba hakuna mkubwa. Hapa Simba hata mletee Barcelona mnaweza mkahangaika nao hapa tukashangaa duniani.
Mtazamaji wa Bongo Headlines, mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Al Masry umetamatika, Simba kuongoza kwa bao 2, lakini mikwaju ya penalty ndiyo imeamua nani wa kwenda nusu fainali, na wekundu wa Msimbazi wameshavuka katika hatua hiyo. Kipindi cha kwanza bao 2 kwa Simba wakiongoza, lakini kipindi cha pili walishindwa kupata goli lolote mpaka kupelekea kwenda kwenye mikwaju ya penalty. Tunaungana na mchambuzi Mkalaboko na fundi wa mpira kocha huyo, hatueleze mpira yeye ameutazama kwa namna gani. Mkalaboko kaka, habari yako?
Bwana safi, mambo vipi?
Upo vizuri?
Niko fresh.
Bwana, mpira umeutazama, ulikuwa ni mpira wa namna gani?
Al Masry wamekuja nyororo halijapakwa gilisi. Kabisa kabisa.
Nyororo?
Halijapakwa gilisi. Wamekuja kucheza na Simba, hawakuwa na hesabu na zile traceable moments. Kwenye mchezo mpira, miongoni mwa vitu vinavyoweza kukufanya uwe bora ni kudili na kitu kinaitwa traceable moments. Kujua wao watu wana touch vipi, wanaandaa vipi nafasi, wana miguso mingapi, wanafungaje, wanajilindaje, wanapangaje mashambulizi yao, umbo lao la ulinzi msingi uko wapi, umbo lao la ushambulizi msingi uko wapi. Ukishadili na zile traceable moments unapata game nzuri. Wanacheza na Simba, wao wamekuja kuzuia, sio kujilinda. Kwenye mpira kuzuia ni kwamba niko kwenye nafasi peke yake. Kujilinda ni kwamba nikiona mpira pia nafanya nini. Sasa walikuja, nasema wamekuja hawa nyororo halijapaka girisi. Wamepata walichokitafuta. Kipindi cha kwanza kimewatosha kuwafundisha hapa Dar es Salaam kuna nini. Unacheza na timu ambayo unafahamu ina rekodi ya pekee Afrika. Ina rekodi ya pekee Afrika. Dar es Salaam hapajawahi kuwa na shujaa mbele ya Simba. Ikitokea tunahesabu, lakini mara nyingi unaposhuka Dar es Salaam mbele ya Simba hakuna mkubwa. Hapa Simba hata mletee Barcelona mnaweza mkahangaika nao hapa tukashangaa duniani. Kwa nini? Kwa sababu ya namna ambavyo wametengeneza timu yao kuwa combative sana uwanja wa nyumbani. Lakini Simba wametoa funzo kwa timu zote Afrika Mashariki namna ya kuutumia mchezo wa mpira kisaikolojia. Simba ni darasa Afrika. Saikolojia ya mpira darasa ni Simba. Kwa nini? Wamefundisha vita ya mpira nje ya uwanja, wamefundisha vita ya mpira ndani ya uwanja. Ndani ya uwanja wachezaji wao walikuwa na ultimate composure, watulivu sana. Nje ya uwanja, ukija Dar es Salaam sio sehemu salama. Huwezi kuwa huru, hutopata utulivu, huwezi kupata ushirikiano. Ni vita sio. Lakini nje ya uwanja pia wanayo akili kubwa. Wanaweza kupeleleza timu pinzani mapungufu yao yote. Ukija Dar es Salaam na kupa kodi leo, hamna sehemu utakaocheza na Simba jua unaenda kupangaje kikosi. Wale wana maspai mpaka wanarusha drone kujua unafanyaje. Sasa huu ndio ukubwa. Hili ndio eneo la kuwapongeza Simba Sports Club. Wamefanya kitu cha kufundisha watu saikolojia. Leo kwanza umeona shabiki wa timu pinzani anaenda uwanjani. Wametumia nguvu kubwa, ushawishi mkubwa kwamba wao kila kitu wao. Na watu wameogopa kwenda kuleta uhuni mule. Kwa maana kwamba ndicho ambacho tunakitegemea kutoka kwao. Sasa haya ndio mambo ambayo tunapenda kusema. Kwanza ni pongezi kwa Simba Sports Club, pongezi kwa nchi, pongezi kwa wachezaji wa Simba, sababu tukisoma mapungufu tunataka faida. Mimi nilisema tangu juzi mechi ile ngumu wabadilike. Na leo wamethibitisha. Tumesema wanasema optimal tactics. Timu lazima ibadilike. Stylistic dynamism, tunaona timu inabadilika. Wachezaji wamecheza. Kwa mfano, moja kitu ambacho kinaipa timu ushindi wanasema ni individual performance. Ukiondoa team performance ambayo Simba Misri walituonyesha, walikosa individual performance. Goli la Mpanzu ni goli la uwezo binafsi. Goli la pili la Mukwala ni goli la kucheza kitimu. Sasa kwenye timu unaangalia individual performance pamoja na team performance. Ndio maana tukasema tunaita stylistic tactics. Timu inacheza katika mtindo gani? Hiyo stylistic dynamism, mabadiliko ya mtindo wa kucheza. Unaona ubora wa mtu, unaona ubora wa timu. Ndio namna ambavyo Simba wamedhihirisha katika mchezo wa leo. Huu ndio ukubwa huu. Huu ndio ukubwa.
Tuseme Al Masry walikuwa bora sana kipindi cha pili kuizuia Simba kupata goli, angalikuwa kipindi cha kwanza walipata goli 2.
Al Masry walikuwa bora kipindi cha pili. Al Masry kipindi cha pili walizidiwa, sasa wakabadilika. Ushapigwa sana, unaona kama nimepigwa nibadilike. Al Masry kipindi cha pili ilibidi wabadilishe staili ya uchezaji baada ya kuja kucheza na Simba kama vijana. Lakini wakagundua tunacheza na wazee, watu wana nidhamu kubwa. Ndicho ambacho kimewakuta. Kwa sababu ni kosa kubwa unapocheza na timu yenye karibu ya uwezo kama Simba Sports Club, unakuja nyumbani kwao, wewe unakuja kuzuia baada ya kujilinda. Ukizuia ili wewe udili na space, unaweza kuwa na control space, wana control moments za game. Ndio tunasema traceable moments. Wao walijua hawa wanajilinda. Kosa kubwa la Al Masry kucheza kama walivyocheza kule Cairo kwao Misri.
Ukicheza vile walivyocheza ndio hiki ambacho wamekipata kutoka hapo. Kwa hivyo huo ndio ubora ambao Simba Sports Club wameuonyesha leo, na ndio ukubwa ambao tulikuwa tunautafuta, na ndicho kitu ambacho kimewafanya wachezaji hao wameingia kwenye historia, na viongozi wao wameingia kwenye historia, mashabiki wameingia kwenye historia. Leo Simba ni siku ya historia kwao. Viongozi wameingia kwenye historia, mashabiki wameingia kwenye historia, lakini historia imetengenezwa na management, imetengenezwa na mashabiki, imetengenezwa na wachezaji, wameingia kwenye historia.
Tuseme Simba hiki walichokifanya siku ya leo, nguvu kubwa ni kwa kile ambacho walikiandaa nje ya uwanja.
Kila kitu walichokifanya Simba kina usahihi kwenye matokeo haya. Vita tulikuwa tunaona nje ya uwanja, ule ndio ukubwa ule. Ule ndio ukubwa ule. Kwanza walianza mikwara. Mimi juzi nilisema hapa, Young Africans msiwaingilie wenzenu. Simba sio waliomba, waliwatisha Young Africa. Hawajaingia watu pale kuleta mikwara. Ule ndio ukubwa wa Afrika na ndio inavyotakiwa kuwa. Na ndio wanasema Simba, Yanga, Azam, si nani nani nani, wajifunze kwa Simba nguvu yao ya akili ya saikolojia. Simba wamefundisha saikolojia namna gani mchezo wa mpira kwenye yale mambo manne basic fundamentals of football. Unazungumzia ufundi, mbinu, physique na psychology ambayo ndio mental. Mental ni ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Nje ya uwanja Afrika Mashariki na Kati na Afrika huku kusini mwa jangwa la Sahara, hawa watu wanaongoza vita waliopigana nje ya uwanja siku tatu hizo, wameitwa kina Mamposa, wameitwa mashehe, wameitwa waganga, wazee wameenda kutisha meneja ya timu, kila kitu, kila mtu anajua hao ubaya ubwela huu.
Ubaya ubwela.
Ule ndio ubaya ubwela sasa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimeenda kwa Simba Sports Club na ndio eneo la kuwapongeza. Unajua kazi yetu sisi ni kuona mazuri, tuseme mazuri, tunawapongeza. Wamefanya ukubwa mashabiki, wachezaji, management. Ahmed alikuwa anazunguka na speaker kama anauza dawa ya panya. Yote kupambania timu. Lakini angalia mental factor ya watu. Na leo wameshangilia mwanzo mwisho. Unategemea Al Masry wangefanya nini pale? Huo ndio ushindi ambao hata Ulaya tunakokuona. Oh, Ulaya mashabiki ndio huo ushindi huo. Sasa ukikuta wachezaji wa Afrika wana uzoefu na mechi za kimataifa, mbona wakunguta kwenye hali kama hii?
Tunaweza tukasema Simba wana ukomavu kucheza na timu nyingi kutokea huko kaskazini, kwa maana walikuwa wanapoteza sana, wanapoteza mpira, lakini Simba walionekana na utulivu na wameweza kufanya vyema mpaka kwenye changamoto za mikwaju ya penalty.
Bila shaka Simba wana ukomavu na uzoefu mzuri wa timu yao kucheza michuano ya kimataifa. Kwa sababu pale wana senior, wachezaji senior wengi, kina Ngoma, kina Kapombe, huyu nani huyu Shabalala, Kibu Dennis. Unazungumza wachezaji zaidi ya watano ambao wanacheza hizi hatua mara nyingi. Kwa hawana ugeni wa hizi hatua. Kwa ukicheza nao utoto hawana. Wako serious kweli. Na hawa walivyofungwa mbili kule walijua shughuli wanamalizia Dar es Salaam. Ila sisi tulisema kwamba ugumu wa mechi uko wapi na washazijua mechi. Ndio maana mechi hii wamepigana, sijawahi kuona Simba anacheza hivi. Nje ya uwanja vurugu ilifanyika sasa hivi. Hawa mkiwatania finali hao.
Finali waache kuwatania.
Wanakwenda finali hao. Sorry tutani, wanakwenda finali hao.
Nilikuwa naomba tuongelee Nabii Elie Mpanzu kwa kile ambacho amekifanya. Anaonekana kama wengine wanasema yule Clatous Chota Chama aliyekuwa anaibeba timu sasa hivi atakuwa ni Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu ni kilainishi. Kilainishi cha Simba Sports Club. Mambo anayoyafanya kwenye timu ndio mambo yanayofanywa na mchezaji ambaye anathibitisha ubora wake kwa uwezo binafsi. Elie anahusika kwenye kitu kinaitwa passing per defensive actions. Passing per defensive actions. Anahusika kwenye pasi zote zinazoelekea kwenye final third. Yeye lazima ahusike. Anahusika kwenye kugusa, anahusika kwenye kutengeneza, anahusika kwenye yani maana yake anahusika kwenye kugusa, kutengeneza, kuongezea ufundi kwenye nini, kwa maana kuassist, lakini wakati mwingine kufunga. Movement zote kwenye final third ya Simba anahusika na miguso mingi, zile touches ni Elie Mpanzu, more touches anagusa yeye. Sasa huyu ndio kilainishi cha Simba kwenye eneo la mwisho. Na ndio maana unaweza kuona yeye ndio anafuata mipira chini analeta juu. Na kuna wakati anaenda juu kuchokoza majo. Kwa ndio mchezaji unasema ndio major impact wa Simba. Traceable moment zote kwenye final third anafanya yeye. Kilainishi.
Kwa uchache tu, Zuberi Mkalaboko, kesho ni